Shalom, shalom, shalom mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Natumai wikendi yako iko njema, yote yanakuendea shwari. Mungu amekuwa pamoja nawe, amekulinda wiki nzima, na wakati huu tunamrudishia Mungu shukrani. Licha mambo mengi ambayo pengine haiendi vile unatarajia. Kama mimi hivi sasa naomboleza rafiki yangu ambaye tulisoma naye katika shule ya upili, Eric Omondi Opio. Bado ako makafani ya pale Siaya na inahuzunisha sana. Na kifo chake, maana ni mtu ambaye ni wa umri yangu. Ni mtu ambaye tulikuwa na yeye, tulisoma na yeye, tulifanya mambo mingi na yeye, alikuwa rafiki yangu sana. Nikajiuliza, hii maisha ambayo tunaishi, kama kipenga ikilia, ikiwa kama ni wewe uko katika nafasi kama hiyo, utakuwa na nini ya kuambia Bwana? Kama ni wewe Mungu amekuita, maana si lazima. Kuna wengine wanasema mimi niko na afya, mimi ni mtu wa zoezi, nitakaa sana. Lakini Mungu anaweza kukuita leo. Kuna mwingine anajiona mimi niko na pesa, niko na bima nyingi sana, mimi najua na madaktari, niko sawa. Lakini wakati wako ikifika, Mungu akikuita nyumbani, unajua wanasiasa wako na kuitwa nyumbani, kujiita nyumbani, wanaita homecoming. Lakini kuna ile homegoing. Homegoing ni ile unaitwa na Mungu mwenyewe, anakuita nyumbani. Wakati ule umeitwa nyumbani, utakuwa na nini ya kuambia Bwana? Maana kila mmoja ataitwa nyumbani. Tukisoma kitabu cha Ayubu 14, mstari wa 5, Biblia inasema the length of their lives is determined beforehand, the number of months they will live. Ayubu anaiweka vizuri sana. Bwana ameshaamua maisha ya binadamu, hata ile miezi ambaye ataishi, Bwana tayari ameshaamua. Mungu ameamua mwezi ambao tutaishi, masaa, majira, anaamua tayari. Akisema utapumzika mida fulani, utapumzika wakati ule ule. Maana Bwana ameshaamua. Wakati Bwana ataamua kukuita nyumbani, utakuwa na nini ya kuambia Bwana nimefanya? Maisha ya binadamu, napenda vile Ayubu anailinganisha na Biblia pia, Yohana pia anailinganisha, na Yesu pia alitoa mfano kulinganisha maisha ya binadamu na mimea. Mimea inapandwa. Kupandwa ni kuwekeza, unawekeza mbegu, unawekeza wakati, unawekeza nguvu. Pia Bwana amewekeza kwa binadamu kwa kuchukua muda wake kumuumba. Bwana amewekeza muda wake kwa kuumba kiumbe na ako na matarajio. Wakati mpazi ama mkulima anapanda mbegu, ako na matarajio baada ya miezi 6, baada ya muda fulani aweze kupata matunda. Ako na matarajio. Ule mpanzi anainyunyizia maji, anaiwekea mbolea. Bwana pia vile alikuumba hakukuachilia. Alileta watumishi wa Mungu waweze kukunyunyuzia maji, waweze kukuwekea mbolea ili uweze kukua shupavu, ili uzae matunda mema. Uzae matunda mema. Ndio maana tunafanya hii kazi ili uweze kukua na matunda mazuri. Maana kuna matunda mazuri na kuna matunda machungu. Kuna matunda kama zambarau, kama tufaha, machungwa, maembe, nanasi, paipai. Hizo ni matunda tamu. Na kuna pia zingine ni chungu kama ndimu, limau, unapata ni chungu. Kila mmoja, Mungu ako na matarajio ya kila mmoja. Wakati ambapo anakuvuna, anataka kuwe na tabasamu, maana we ni matunda matamu. Wakati Bwana anakuita nyumbani, utakuwa mtu aina gani?
Maana ni lazima Bwana akuite nyumbani. Ni lazima Bwana akuite. Lazima ufike nyumbani. Biblia inasema sisi ni wapita njia kwa hii dunia. Wakati ambapo wewe ni balozi wa taifa fulani, kwa mawazo yako unajua wewe ni mpita njia, maana unajua taifa lako imekutuma kufanya shughuli fulani. Pia binadamu wametumwa kwa hii dunia wafanye kitu fulani. Balozi yako pale kuboresha uhusiano baina hizo mataifa. Pia Mkristo ama binadamu, Bwana amemleta kwa malengo, na hii malengo ni azae matunda mazuri, matunda matamu. Some kitabu cha Warumi 2 tuanzie 6. 5 nitaguzia, lakini si wakati huu. 6. Biblia inatuambia, for God will reward every person according to what he has done. Bwana atakutuza, Bwana atakupa zawadi kulingana na matendo yako, yale ambayo unafanya wakati huu, ujira wako, ile kitu ambacho unaweka muda wako, yale vitu ambavyo unazipea kipaumbele zitachangia Bwana kwa kukupa zawadi. Kuna wale ambao watapewa zawadi ya shaba, kuna wale wa fedha, kuna wale wa dhahabu, na kuna wale ambao watatupwa motoni. Hii yote ni kulingana na matendo yao, vile vitu ambavyo unafanya wakati huu uko na pumzi, wakati huu uko na nguvu, wakati huu uko duniani, zitachangia yale tuzo ambaye Bwana atakupa. Hakuna mtu ambaye atakwepa useme mimi sitaenda. Hata kuna wengine waamini Mungu wanajiita the atheist. Kuna wale waabudu shetani, pia wale watasimama mbele za Bwana. Mtu yoyote yule ambaye ni kiumbe cha Mungu atasimama mbele ya Bwana na atapiga hesabu matendo ya mtu, yale vitu ambavyo unafanya, vingine unafanya kisiri, ujue pale zitajionyesha bayana, maana Bwana anatazama matendo yako. Anasema every person, for God will reward every person. Kila mmoja wetu ataenda pale na Bwana apige hesabu kwa matendo yao ili aweze kuwatuza, awape. Kuna wale ambao watatuzwa, kuna wale ambao watahukumiwa. Uamuzi ni wako, kila kitu ambacho unafanya. Tukisoma 7, some people, watu wengine, keep on doing good and seek glory, honor. Hallelujah. Napenda hii sana. Some people keep on doing good and seek glory, honor, immortal life. To them God will give eternal life. Tunaambiwa vitu vya kutafuta, vitu ambavyo vitasaidia, vitu ambavyo hii tunaweza kusema ni kama ni leakage. Tunapewa vidokezo, tunapewa mwongozo, vitu ambavyo tutafute ili tupate ufalme wa Mungu. Tunaambiwa tutafute vitu ambavyo some people seek glory, utukufu. Usherati haina utukufu, mauaji haina utukufu, uwizi haina utukufu. Biblia inatuambia tutafute vitu ambavyo viko na utukufu. Hakuna mtu ambaye, hakuna barmaid. Barmaid ni wale wahudumu wa bar. Hakuna mama anaweza kuambia mtoto wake wewe soma kwa bidii uandikwe kuwa barmaid. Hakuna mtu ataambia kijana yake soma na bidii ukuwe drug peddler. Hata wachawi wanapeleka watoto wao shuleni ili wasikuwe wachawi, maana haina utukufu. Biblia inatuambia utafute vitu ambavyo viko na utukufu. Ona vitu ambavyo viko na heshima.
Tafuta vitu ambavyo viko na heshima. Mogoka iko na heshima gani? Unaweza kwenda pale ukule Mogoka State House, maana haina heshima. Unaweza kwenda pale hata tuseme kama kwa hizi malls uanze kushikisha, hauwezi. Unashikisha tu mahali duni duni, maana haina heshima. Ndio maana Biblia inatuambia tufuate heshima, vitu ambavyo viko na heshima. Some people seek immortal life, vitu ambavyo viko na umilele. Mbona uharibu maisha yako na upoteze maisha ya milele? Yesu akasema itagharimu nini ufuate dhambi, utafute kila kitu na upoteze nafsi yako? Unatafuta kila kitu, afadhali uingie mbinguni na macho moja kuliko kuenda jehanamu na mwili nzima. Biblia inasema kama ni mkono wako inafanya ufanye dhambi, kata hiyo mkono. Maana hizi vitu, kuna vitu vya maana sana vya umilele zenye zina utukufu. Ndio Biblia inasema watu wengine, ningependa ukuwe mmoja ya wale watu ambao wanafuata vitu ambavyo viko na umilele, vitu ambavyo viko na sifa, vitu ambavyo viko sawa. To them God will give eternal life. Wale watu ambao wanatafuta vitu vya heshima, wale watu ambao wanatafuta vitu viko na umilele, wale watu ambao wanatafuta vitu viko na utukufu, Mungu atawapa uzima wa milele. Uamuzi ni wako. Utatafuta mambo ya dunia au utafute vitu ambavyo viko na umilele, vitu ambavyo havina nguvu, hatakupeleka mahali. Utatumia leo, baada ya kesho ni majuto. Uko na pale unajivunia uko sawa, lakini baadaye inakuletea majuto. Umejenga manyumba mazuri kupitia ufisadi, baadaye inakuletea majuto. Tafuta vitu vya milele. 18, other people are selfish. Kuna wengine, hizi ni kundi mbili. Kuna kundi moja inatafuta vitu vya heshima, vitu vya utukufu, vitu vya umilele, na wale Bwana anawapa uzima wa milele. Naye pia inaangazia kundi ingine, kundi ya ambao tunataka tusome. 8, other people are selfish. Kuna watu wanajipenda, kuna wengine wanajipenda sana. Afadhali mtu unaenda pale unaongana, mtu avutwe kazi ndio ulete mtu wako. Hiyo ni kujipenda. Kuna mtu anaona mke wa mtu ni mbora kuliko yeye, anafaa kuwa na mke wa huyu kuliko yeye. Sasa anaenda pale anachomea, maana anajipenda. Dunia imeharibika, maana watu wanajipenda. Mtu apendi watoto wa wenyewe wakifanya vizuri, apendi watoto wa wenyewe wakifaulu, apendi watoto wa wenyewe wakiinuliwa, maana anapenda vitu vyake, anajipenda mwenyewe. Tumejipenda. Ndio maana Yesu alisema lazima uwe tayari kujitolea, uache vyote ili umfuate Kristo. Watu wanajipenda sana. Ndio maana mtu anakuambia afanye. Yesu kitabu cha Mathayo 23:23 anaongelea ufisadi ya makuhani. Anasema wanabebesha watu mizigo zenye hao hawawezi kuzibeba, maana wanajipenda. Mtu anakubebesha mzigo, yeye mwenyewe hawezi kuibeba. Juzi tu kuna wamama wanapita hapa nje, wanasema miradi za kanisa hao inawalemea sana, maana kuna mtu anajipenda, anaangalia vile atafisadi watu ili ajenge nyumba kubwa ya kifahari, aendeshe magari makubwa. Ni kujipenda. Bara la Afrika watu wanajipenda sana. Rais mtajiri, angalia watu wake ni maskini punguani, maskini zaidi. Maana watu wanajipenda. Unajipenda, umechaguliwa kiongozi, Uko na ile basari kazi yake iko sawa, kazi yake imeandikwa, iko kwa katiba, ni ya kuangalia mambo ya masomo, mambo ya usalama na mambo ya michezo. Lakini we pale unapora hiyo pesa 50% unaweka mfukoni, maana unajipenda. Kandanda inafifia katika mtaa wako, usalama inadorora mtaa wako, watoto wanakosa kwenda shule, maana unajipenda. Na hii ndio tatizo tunapata, na Mungu anasema utapata kulingana na ujira wako, matendo yako unafanya sasa hivi, vile unadanganya watu na ni pesa ufisadi. Sakata inaisha, unajenga estate, unaiba bilioni, unatumia milioni 50 kujitakasa, kutafuta mbinu ya kukwepa sheria. Unafikiria utakuwa sawa. Bwana anatazama, Mungu anatazama matendo yako. They are selfish and reject what is right. Watu wanakataa yaliyo bora, watu wanakataa msingi bora, watu wanakataa nidhamu, watu wanakataa mfumo wa Mungu, watu wanakataa and they reject what is right. Mungu anasema uniabudu, wewe unaabudu mambo mengine, hiyo unakataa kilicho bora. Mungu anakuambia ndoa ni baina ya mwanamume na mwanamke, wewe unaenda pale mwanamume anaoa mwanamume mwenzake, hiyo ni kukataa kilicho bora. Maana Bwana anajua mwanamume na mwanamke itakuwa na matunda na amebariki ndoa, lakini ndoa mwanamke na mwanamke wasagaji, Bwana aibariki ndoa kama hiyo. Hiyo ni kukataa kilicho bora na kudhihirisha wanaume ambao ni mashoga wanajiharibu, mpaka kuna mataifa wako na zile tunaita zile sodo, maana huko nyuma imeharibiwa. Mwanaume anatembea na sodo, maana alichagua kilicho kibaya ikawaathiri. Ati unaenda pale katika zile msalani unapata kuna soda ya wanaume, maana huko nyuma imeharibiwa vibaya sana, hawezi kutembea bila sodo. Hii ni kuenda kinyume na Mungu, na Mungu anakuambia walikataa kilicho bora, sasa wanajutia, sasa wanajutia. Wanawake siku hizi wanaona hakuna haja ya kuolewa, nitaenda pale ninunue sex tape na ninunue zile sex toys na nitakuwa sawa, nitaenda pale nijihisi vizuri, nitajistiri tu. Wananunua hivyo vyombo, wanajifanyia. Alafu baada ya pale umekuwa ukifanya hiyo, umri inasonga, hauna familia, wenzako pale maisha yao ilisonga, wewe ulichagua kuenda njia ambaye haina baraka. Kitabu cha Warumi 1, mimi nataka kuongelesha wale wakina dada ambao wanatumia hizo ma sex toys, mado zinaitwa doll, hizo vitu ambao wanajiingiza. Biblia tusome Biblia, ziko pale. Tusome Biblia. Kitabu cha Warumi 1:26, tuanzie 25. They extend the truth about God for a lie. Kuna ukweli wa Mungu wanaibadilisha na uongo. Ukweli iko kwa Biblia. Ukweli iko kwa Biblia. Wanaacha ukweli wanaenda kwa uongo. Watu wanaenda pale wanatapeliwa, maana wameacha ukweli wanafuata uongo. They exchange the truth about God for a lie. Ukitaka kujua Mungu ako kwa Biblia, lakini watu wengi hawataka kusoma Biblia. Ndio maana wanabadilisha ukweli ya Mungu na wanafuatilia uongo. Biblia inasema wanabadilisha ukweli na uongo. Kuna makanisa ambayo zinachangia na zinapatia upato masuala ya ushoga. Hiyo ni kubadilisha ukweli ya Mungu na uongo, maana Mungu ako na msimamo kuhusu mambo haya. Unapata watu wanavaa mavazi ya kike, Mwanaume hata wacheshi. Hii ndio imekuwa trending. Mtu akitaka kujiona, akitaka kuvutia watu, anavaa mavazi ya kike. Mungu ako na msimamo kuhusu mambo hayo, lakini maana watu wanabadilisha ukweli na uongo, ndio maana hawezi kuelewa. They worship and serve what God has created instead of the creator himself. Badala kuabudu muumbaji, wanaabudu kilichoumbwa na Mungu. Mungu anaumba ng'ombe, watu wanaabudu ng'ombe. Mungu anaumba tumbili, watu wanaabudu tumbili. Mungu anaumba chatu, maana kila kitu Mungu aliumba. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 1:16, kila kitu kiliumbwa na Bwana, lakini watu wanaabudu kilichoumbwa na Mungu badala kuabudu Mungu. Biblia inaiweka wazi, mnafuata, mnaabudu vitu ambavyo vimeabudiwa na vimeumbwa na Mungu. Wengine wanaabudu mishumaa, wengine wanaabudu maji, wengine wanaabudu mambo tofauti tofauti, vitu ambavyo viliumbwa na Mungu badala ya kuabudu Mungu. Na Mungu ako kwa Biblia. Huwezi kusema siku moja nitatoa ratiba ya ile inaitwa Statement of Faith ikusaidie. Ukienda kwa madhehebu ambayo haiambatani na Statement of Faith, ujue uko mahali pabaya, uko mahali hatari sana. Maana pale wamegeuza ukweli ya Mungu wakabadilisha na uongo. Who is to be praised forever. Amen. 16. Because they do this, God has given them over to their shameful passion. Maana watu wamefuata tamaa zao za mwili, Bwana amewaachilia. Mataifa ambayo inaongozwa na tamaa mwili, Bwana anawaachilia. Wasichana ambao wanaongozwa na tamaa mwili, wanaume ambao wanaongozwa na tamaa mwili, Bwana anawaachilia. Mbona Mungu akuachilie? Wakati Mungu akikuachilia utaenda wapi? Wakati Mungu akikuachilia utapata msaada wapi? Wakati Mungu atakuachilia, wakati ambapo unafanya hizo usherati, wakati ambapo unafanya ushoga, wakati ambapo unafanya mambo ambayo haistahili, Mungu atakuachilia, utaenda wapi? Afadhali dada akuachilie, afadhali mke akuachilie, afadhali mwajiri wako akuachilie, na Mungu asikuachilie. Maana msaada inatoka kwa Mungu. Daudi akalilia Mungu, akamwambia ametazama kwote, msaada wake inatoka kwa Mungu. Afadhali Mungu akushikilie, maana Mungu ako na vyote. Fedha na dhahabu zote ni zake, ufalme na utawala ni wake. Ndakuwa nakueleza kwa nini Mungu asikuachilie. Epuka vitu ambavyo vitasababisha Mungu kukuachilia. And God gave them up to their shameful passion. Ati mnaenda pale mnatoa filamu vya mashoga, Mungu atawaachilia. Mnaenda pale mnatoa video vya ushoga na usherati, Mungu atakuachilia. Mnatoka pale mnasherekea, oh, mama Jay-Z ameoa mwanamke mwingine, mnapiga makofi, ana trend. Mungu atawaachilia. Mkifuata tamaa za mwili, Mungu anawaachilia. Unataka uinuliwe na yule ambaye anainua umemwachilia, unamkasirisha, Mungu atakuachilia. For the women pervert, the use of their sex by a natural act. Wanawake wanatumia sehemu nyeti kwa njia ambayo istahili, Mungu atawaachilia. Wakati ambapo unaweka hizo vyombo, ujue pale unaambia Bwana niachilie. Mungu amekuletea mwanamume, wewe unasema sihitaji mpango ya Mungu, niko na mpango yangu, mpango mbadala, na hii inasababisha Bwana kukuachilia. The women, kina mama, mnafikiria kwamba Mtachunguzwa, mnaangaliwa hapa kwa Biblia. In the same way, men gave up natural sexual relationship and burn with passion for each other. Wanaume wanaachana na wanawake, wanaoa wanaume wengine. Wanaacha ile hisia ya kutafuta mwanamke, anaanza hisia na mwanaume mwingine. Unaona hiyo ndio ati na trend. Unaona hiyo ndio ati celebrity anafanya hivyo, hata wewe unafanya. Unaona ati wewe ule gwiji ameoa mwanaume mwingine, hata wewe unataka kufuata hiyo mtindo. Mwanamke anaona mwenzake lesbian. Siku hizi wako mitaani, malesbian wako, wafichi wako, magays wako. Enda pale mjini majioni, utawaona wanaingia kwa mikao, wanaume wameshikana mikono. Wanaume wana jamani, mwanaume anaproposia mwanaume mwingine, ati anapiga magoti, anaingiza pete kwa mwanaume mwingine. Biblia iliangalia hii mambo, na hizi ni vitu ambavyo siku ya mwisho Mungu atakuuliza, nilikupa ubavu wako, wewe ukajichagulia ubavu ambaye si mpango yangu, na Mungu atakuadhibu. Tuendelee. And as result they bring upon themselves punishment they deserve for their wrongdoing. Wanaadhibiwa kwa ile matendo yao, ile kitu ambacho nimekuambia, matendo ya mtu Mungu ataenda pale iwekwe kwa ratili na aweze kukupea tuzo kulingana na matendo yako. Na nimekuambia wale mashoga kuna ugonjwa ambaye inawapata, maana wanafanya kulingana na mipango ya shetani, si mipango ya Mungu. Na kuambia matendo ya maisha yako, matunda ya maisha yako, matunda ya maisha yako itakuwa mazuri ama mabaya, maana hutaishi kwa hii dunia milele. Nimekuambia kila mmoja, Ayubu anasema hata miezi ya binadamu Mungu ameshayaamua, hautapita hata na nukta. Wakati wako ikifika, Mungu anakuita nyumbani. Matendo yako itakuwa vipi? Tuendelee, tumefikia 6:9. Biblia inasema 8. On the other, reject what is right in order to follow what is wrong. Kuna wale wanakataa yaliyo bora ili wafuate mabaya, na ndio wamejaa watu ambao wanaenda njia mbaya, njia ambayo ipeleki watu mbinguni, njia ambayo inakupeleka direct kwa kuzimu. Hiyo ndio njia watu wanafuata, njia ambayo inakupotosha, njia ambayo inafanya shetani akupigia makofi, njia ambayo inakupa tiketi ya kuzimu. Hiyo ndio njia watu wanafuata. TikTok watu wanapenda sana, hata kuna mswada inaendelea wakati huu pale bungeni, kuna wale ambao wanapendekeza TikTok ipigwe marufuku Kenya, maana uchafu ambayo iko kwa TikTok. Na TikTok yenyewe pia kuna wale ambao wanatumia kufundisha watu mambo mazuri. Kwa TikTok kuna wale ambao wanahubiri. Kwa TikTok kuna wale ambao wanahimiza. Lakini wakati wengi wa watu usiku watu walali, watu wako TikTok wanaona uchi, wanaona usherati, wanaona ngwati. TikTok ni kuchagua baya. Unaweza kuchagua TikTok uifanyie kazi ya Bwana, na wengi wao wanachagua TikTok kufanya maovu, kuonyesha video chafu. Hiyo ni kuchagua kilicho mbaya badala ya kuchagua kilicho nzuri. Hizo platform zinaweza kukusaidia sana. Unaweza kujifunza mambo ya afya. Kama mi leo nimeona kuhusu umuhimu ya ile inaitwa cucumber. Hata nikitoka hapa naenda kutafuta cucumber, maana nimejifundisha kitu. Lakini wewe unachagua TikTok ambaye inakuchafua roho, ambaye inakupeleka kuzimu, ambaye inainua hisia zako za usherati. Biblia inasema wazi, They reject what is right in order to follow what is wrong. YouTube kuna mafunzo mazuri, lakini unapata mtu anaenda kuona usherati, anaenda kuona ngono. You choose what is wrong. Na ni platform. Kuna simu za wanaume, ni vigumu sana mwanaume akupe simu yake, maana pale ndani amejaza hizo video. Na pia unaweza kuweka pale udownload. Kwetu tunaona video, tunapenda sinema, lakini tunaona za Christian na tunazitoa in the same platform yenye wewe pia unatoa ngwati. Maana ni uamuzi, unachagua kilicho bora ama kizuri ama kibaya. Ni uamuzi ambao unafanya. Wengi wamechagua njia mbaya, ndio maana wanajuta. Wengi wao wanafuata mtindo ambayo stahili, ndio maana wanajuta. Na unajua hizi vitendo, nilisema tutarejelea mstari wa 5. Mstari wa 5 Warumi 6, tunateremka, tutasoma tu 6 mpaka 11, lakini nataka turejelee 5. Kuna kitu pale ambacho kiliniguza sana. Ukisoma kitabu cha Warumi 2:5, Biblia inasema because you have a hard and a stubborn heart. Kuna wengine wako na moyo ngumu, wanafanya dhambi na wanafanya na roho ngumu. Wanaenda pale wanatusi wachungaji na wako na roho ngumu. Wako na roho ngumu ya kutubu. Wako na roho ngumu ya kuishi maisha ya utakatifu. Wanakataa maisha mazuri. Wako na roho ngumu kama ya Farao. Wako na roho ngumu. Wanataka tu pale kufanya maovu, maana roho yao ni ngumu. Unapata mtu anabishana. Biblia inasema usilewe. Mtu ana roho ngumu anabishana. Na iko kwa Biblia. Biblia inasema usiue, lakini mtu ako na roho ngumu anaenda pale anaua. Watu wanabishana na Biblia, na Biblia haina dosari. Biblia iliandikwa na watu ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu, na ikachukua miaka 300 waende pale wahakikishe na wahakikishe haina dosari. Historia, jiografia, Biblia iko sawa. Na unapata mtu amezaliwa sijui wapi anaanza kubishana Biblia. Unapata mtu elimu duni anabishana na Biblia, maana ako pale anataka kudefend ile kitu ambacho anafanya, anataka kukudefendia. Unapata jamaa anakuambia, ho, bangi iliumbwa, ho, kunywa pombe kwa ajili ya utumbo wako. Kwani we ni mgonjwa kwa tumbo? Watu wanabishana vitu ambao hawaelewi. Ndio maana unahitaji Roho Mtakatifu wa Bwana akuongoze. Roho mgumu, roho mgumu ya Waafrika, roho mgumu ndio inafanya baraka haziko. Wanabishana, wana ubishi. Unaambia mtu Biblia inasema, yeye analeta mtazamo wake, anaenda pale analeta kitabu chake, anasema kitabu chetu, kitabu cha kanisa letu linasema hivi. Biblia is the final authority. Biblia ikisema usifanye, usifanye. Biblia ikisema usiibe, usiibe. Biblia ikisema utosheke na mke wako, tosheka na mke wako. Wacha ubishana uanze kusema hata Ibrahimu alikuwa na wanawake wengi, hata Yakobo alikuwa na wanawake wengi, hata Sulemani. Unaleta ubishi na Biblia. Si ati juu alifanya inaashiria ilikuwa bora. Mtu kama Sulemani alikuwa na wanawake wengi, na wanawake wengi wakasababisha aanze kuabudu miungu. Mtu kama Daudi, maana hakuwa anaweza kujidhibiti, ilifanya afanye usherati na mwanamke wa mtu. Acha kubishana na Biblia wakati Biblia inasema ikuwe yes and amen. Wacha mabishano na Biblia. Hiyo ujanja yako weka kando. Kitu Biblia imekataa, kubali vile imekataa. Biblia ikikubali, kubali.
Mahali Biblia imenyamaza, nyamaza. Lazima tuambie mambo haya. Bado tuko kwa tano. Wako na moyo mgumu. Ndio maana unapata saa zingine unahubiri, pia mwingine anapaza sauti. Ni roho ngumu inamsumbua. Mwingine anakukijeli, mwingine anakucheka, maana ako na roho ngumu. Mambo ya Mungu haina nafasi kwa moyo wake, maana tayari moyo wake ni mgumu. Moyo wake ni ya usumbufu, a stubborn heart. And so you are making your own punishment even greater on the day when God's anger and righteous judgment will be revealed. Kwa hiyo moyo wako mgumu unachochea hasira za Bwana. Kwa ile kichwa chako ngumu unachochea hasira za Bwana. Kwa maovu ambayo unafanya, kwa wanasema mtu anaifanya kwa mangoto. Watu wanafanya dhambi kwa mangoto. Watu wanafanya mambo mengi kwa mangoto, maana wanajiona wako sawa. Inafaa Mungu anataka tukue sawa. Mungu anataka tuende mbali. Mungu anataka tuinuliwe. Mungu anataka tuone uzuri wake. Mungu anataka tufurahie hii maisha, lakini si tumechagua njia ambayo inaleta mauti. Maana unaona ule celebrity anafanya hivyo, pia unafuata na unajipoteza. Kitabu cha Warumi hiyo 2:5 inasema you are making your own punishment even greater. Ukiambiwa uachane usherati, wewe unafanya, jua moyo wako mgumu. Unaambiwa usiweke video vya ngono, wewe unaenda pale unatoa, maana we unajiita content creator, unajiita we ni creative, unajiita we ni script writer, uko na vyombo, unaenda pale unakuwa una shoot video za ngono. Una ile hasira, unaongeza hasira za Bwana. Maana Bwana anatuma watumishi wa Mungu. Ukiangalia wakati huu watumishi wa Mungu wamekuja Kenya wengi sana. Kila wiki iko kongamano. Watumishi wa Mungu kutoka bara zote wanakuja Kenya. Hii ndio itachangia hasira za Bwana. Maana Bwana anatuma watumishi wake wakuongoze, na wewe unachagua njia ambayo inapeleka kuzimu. Unachangia hasira za Bwana. Inasema ile siku yake ya mwisho, when God's day, kuna siku ya Bwana. Wakati huu ni wakati wako wa kufanya vile unataka, itakuwa siku ya Bwana. Wakati huu unafanya vile akili yako inasema, itakuwa siku ya Bwana. Ile siku ya Bwana umesimama pale, wakati ambapo hakuna nguvu, hauna uwezo, hauna mamlaka, ile ushawishi ulikuwa nao hapa duniani imepotea, utasema nini? Kuna hasira, vitu zinachangia hasira za Bwana. Nilikuwa naona video moja YouTube hapa tu Mukuru kwa Njenga, pale karibu na ile shule ya msingi ya Njenga Primary, watoto wa miaka 12, 13. Utafiti hiyo makala ilikuwa ya makahaba wachanga, watoto miaka 12, 13 wameanzia ukahaba na wako na wateja. Na ni hapa tu nikiangalia naelewa pale vizuri sana. Unaona pale zile mitaa zote zinachukuliwa pale, wale wasichana ni wadogo, hata ule mwenye anachukua aonyeshi sura, sura imebanwa. Wanasema wanaenda na watu, kuna watu wazima ambao wanaenda na wale watoto. Wale watu wazima wanapatia wale watoto shilingi 50, wanawapea 100, wengine wanawakausha. Jiweke mahali pa Mungu, hiyo haiongezi hasira. Unafanya uovu, ukahaba na watoto wadogo. Hapa kwa Njenga, iko kwa YouTube, ukija nitakuonyesha. Watoto wanasema kuna watu wanawapiga. Unaenda pale unalala na mtoto mdogo alafu unampiga, unafikiria uko sawa.
Maana unachukua advantage ya umaskini wao. Wale watoto wanasema wanafanya ukahaba ili walishe familia zao. Watoto wa miaka 12, 13 wanalala na wazee wakubwa ambao pia wako na watoto. Una ile kitu ambacho unapanda utavuna. Kama unapanda uovu utavuna uovu. Kama unapanda mambo mazuri utavuna mambo mazuri. Kama unapanda corruption utavuna corruption. Tuende saa 9. Biblia inasema they will be suffering and pain for those who do what is evil. Kutakuwa na mateso kwa wanaotenda maovu. Mateso inakungoja. Kwa sasa unatufurahisha kwa TikTok kwa maovu. Kwa sasa unatufurahisha kwa YouTube. Kwa sasa unatufurahisha kwa YouTube, kwa Facebook, kwa maovu. Bwana ataadhibu mtenda maovu. Kitabu cha Methali 18:21, Biblia inasema uzima na mauti iko kwa ulimi, na wanaoipenda watakula matunda yake. Kwa hivyo ile kitu ambacho unasema, kuna watu ambao wamejenga jina kwa kuongea maovu, kina mama ambao wanaongea mambo machafu. Ujue Biblia inasema watenda maovu wataadhibiwa, watakuwa na uchungu, watakuwa na mateso, suffering and pain for those who do evil. Wale ambao wanatenda maovu, ujue Bwana atakuadhibu, itakuwa kubaya kwako. Yule ambaye anatenda maovu, itakuwa siku ya Bwana, siku ambayo unalipa, na unalipa kwa uchungu na mateso. Mbona ulipe kwa uchungu na mateso? Mbona mateso na uchungu ikuwe sehemu yako, na uko na nafasi ya ku make things right, ya ku make things right. You have that opportunity, golden opportunity ya ku make things right, kufanya vitu vizuri. There will be suffering and pain for those who do what is evil. Mateso inakungoja kwa kufanya maovu. Endelea kufanya maovu, mateso inakungoja. For the Jews first. Wayahudi wanasema oh, si tuko sawa, maana Yesu azaliwa kwetu. Lakini pia wale wakitenda maovu, mateso na machungu inawangoja. Hata wakisema Biblia imekuwa katika historia ya Israeli miaka 1500 ya taifa ya Israeli. Biblia inasema wakifanya maovu, mateso inawangoja. Pains and suffering wait them. But for the Jews first and for the Gentiles, watu wa mataifa. Mataifa ni sisi sasa, watu ambao si Wayahudi. Pia ukitenda maovu ujue inakungoja. Ukitenda maovu, mtu yoyote yule, kwa mawazo, kwa matendo, kwa maneno, mateso na uchungu inakungoja. 10. Saa mambo mazuri. But God will give glory. Mungu atakupa utukufu. Mungu atakupa utukufu. Maana nilianza kwa wanaotafuta utukufu. Wanaotafuta utukufu. 7. Some good, keep on good. See glory. Sasa hapa Bwana atakupa, but God will give glory. Mungu atakupa, maana ulitafuta vitu za utukufu. Honor and peace to all those who do what is good. Mungu atakupa amani. Siku ya kiyama utakuwa na amani. Wakati Bwana anakuita utakuwa na amani, maana matunda yako ni mazuri, maisha yako imekuwa maisha mazuri. What is good, utakuwa na amani. Wanasema kuna wakati nilikuwa mgonjwa sana na nilikuwa hali mahututi, na kama ni wakati nilikuwa nimetulia ni wakati huo, maana nilijua naenda wapi.
Unaona watu walikuwa kuna matunda ambaye ni wafalme wanakula, watu wakubwa, mawaziri, marais ndio wanatumia. Maana hiyo matunda ni ya dhamana, hii matunda ni matamu. Na hii nimekuambia vile Mungu anasema wale ambao wanatenda haki, wale ambao wanatenda mazuri watazaa matunda yenye utukufu. Matunda yao itakuwa ya heshima na matunda yao italetea amani. Na nimekuambia hizi ni vitu ambavyo Yesu alikufa ili tuzipate. Watu wanafikiria tu Yesu alikufa ili tupone. Kuna kazi nyingi sana ya kifo ya Yesu. Ndio maana ni vyema kama Wakristo tukuwe tunasherehekea Pasaka, maana kuna manufaa nyingi, kuna vitu vingi ambavyo tulipata kupitia kifo cha Yesu Kristo. Tuende kitabu cha Ufunuo 5:8 mpaka 12. Nataka tu uone mambo ambaye kifo cha Yesu kilileta. Tuanze 11. You have made, unaweza kuisoma yote maana hii ni kitabu ambacho kina nguvu sana. Ufunuo 5:11. Again I looked and I had an angel. I had angels, thousands and millions of them. They stood round and throne, around the throne, the four living creatures and the elders, and sang in loud voice. Hao ni mashahidi ambao wanashuhudia yale ambaye inatendeka. The lamb who was killed, kondoo aliyechinjwa. The lamb inaashiria Yesu Kristo. The lamb who was killed is worthy to receive. Kifo cha Yesu, ona vitu ambavyo vilileta. Kifo cha Yesu kilileta mambo mazuri. The lamb who was killed is worthy to receive power. Iko nguvu, iko nguvu. Wealth, kwa Yesu iko utajiri. Wacha kuenda kwa Illuminati, wacha kufanya mambo kwa ajili ya pesa, usherati kwa ajili ya pesa. Kwa Yesu, kwa ile kifo cha Yesu kuna utajiri pale, kuna nguvu pale. Wisdom and strength, hekima. Kuna somo nilikuwa nafunza kuhusu hekima. Sulemani alililia tu hekima, na hekima inapatikana kwa kifo cha Yesu. Strength, tunahitaji nguvu, financial strength, physical strength, emotional strength iko kwa kifo cha Yesu. Ona, unataka utukufu, iko kwa kifo cha Yesu. Glory, utukufu iko kwa Yesu. Praise, watu wanataka sifa. Hizi ma cloud chasing ni watu wanafanya ili wapate sifa. Hizi matukio watu wanafanya vituko ili wapate sifa, na sifa iko kwa Yesu. Yohana akaonyeshwa vizuri, akapewa utukufu, akapewa ufunuo yale ambayo inapatikana kwa Yesu. Nguvu iko pale, utajiri iko pale, hekima iko pale, nguvu, uwezo iko pale. Honor and glory and praise ziko pale kwa Yesu, na anapeana wakati ambapo unamrejelea, wakati ambapo unatenda mazuri, ujue utapata utukufu, chochote kile ambacho unatafuta upate matunda mazuri wakati wa kiyama. Ningependa sana nikupe siri, ningependa nikuambie kile ambacho kitakusaidia katika hii vita, katika hii safari, uweze kukua pale wakati ambapo Bwana anapiga kipenga, unapokelewa na heshima, unapokelewa na heshima. Kitabu cha Waibrania 10, twende pale 35, 36. Hii ndio somo ya mwisho, kwa hivyo ningependa tumakinike ili tuweze kujua. Biblia inasema Do not lose your courage. Ndio upate matunda mazuri, lazima ukuwe na ujasiri. Ujasiri ya kusema nini? Kusema la kwa kilicho mbaya. Usherati, sema la. Have courage. Mungu akaambia watu wengi sana wakuwe na ujasiri. Hata kama watu wote wanafuata upepo, wewe unasema hapana. Hata kama watu kuna pesa katika masuala ya ushoga, unasema hapana. Courage. Do not lose your courage. Watu wengi wamepoteza ile ujasiri. Wanasema wacha tufuate upepo, wacha tufuate mkondo, inaenda hivi. Do not lose your courage. Then because it bring with you great reward. Wakati ambapo uko na ujasiri, inakupea matunda, inakutuza, ina kama na great reward. Kuna tuzo nono wakati ambapo hujapoteza ujasiri wako. Sema la. Watu wakisema hivi, sema la. Watu wakienda pale kwa ulevi, sema la. Watu wakienda pale ati kila mwanadada mwanarika ako na mubaba, sema la. Ati vijana wako na mumama, sema la. Ati wanajitokeza wako kwa ma TikTok, wako kwa ma YouTube, wanatuonyesha mahusiano ambaye ni ya usherati, sema la. Afadhali nikose kila kitu na nafsi yangu iende mbinguni kuliko upate vyote na upoteze nafsi yako. You need to be patient in order to do the will of God. Lazima ukuwe na uvumilivu ili ufanye mapenzi ya Bwana. Inataka uvumilivu. Mungu atakufikisha, lakini uwe na uvumilivu. Mungu atakupa chochote unahitaji, lakini uwe na uvumilivu ndio ufanye mapenzi ya Bwana. Wakati ambapo hauna uvumilivu, hauwezi kutekeleza mapenzi ya Bwana. And receive what he has promised. Bwana ako na ahadi. Amesema utakuwa na maisha marefu. Wewe hauna uvumilivu, unaanza usherati, unapata ukimwi, unapoteza maisha yako. Hauna uvumilivu, unaanza wizi, unapigwa risasi. Na Bwana amekuahidi maisha marefu, amekuahidi utajiri, amekuahidi kubariki uzao wako, lakini maana umekosa uvumilivu, unapoteza vyote. Unapoteza vyote kwa ukosefu ya uvumilivu. Kuna ahadi Bwana ameachilia, ahadi nyingi sana ambazo aliachilia kwa Ibrahimu, na sisi tumeunganishwa na ahadi za Ibrahimu kupitia Yesu Kristo, na tutaweza tu kuzipata wakati tutakuwa na uvumilivu, wakati hatutapoteza ujasiri. Kuna ahadi Bwana ameachilia. Bwana anataka tuende mbinguni. Mungu anataka tuzae matunda, lakini tutazaa matunda tukitenda kilicho bora, tukifuata neno lake, tukiwa waombezi, tukiwa watu wanyenyekevu, tukitafuta Roho Mtakatifu, maana anapatikana, na tutakuwa watu ambao wanaishi maisha ambayo yanapendeza Bwana, na hatima yetu itakuwa nzuri. Wakati yetu ya kuenda mbinguni kukutana na Muumba, tutakuwa watu tumekamilika, tumekubalika, na tutakuwa watu ambao Mungu anatuambia karibuni watumishi wangu waaminifu. Inaweza kuwa pia wewe hujampokea Kristo. Fanya hima, mkubali Kristo, uanze kutembea naye ili uweze kuzaa matunda mema. Kama wewe ni mtu ambaye ali backslide, bado kuna nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Kuna mama alikuwa ananiambia alikuwa anaenda kanisa, lakini wakati huu haendi. Bado kuna nafasi yako mbinguni. Bado kuna fursa yako ya kukutana na Muumba. Acha kuabudu vitu ambavyo viliumbwa, abudu Mungu. Wacha kuabudu binadamu. Binadamu aliumbwa, mchungaji aliumbwa, mitume waliumbwa. Abudu Mungu na uone utofauti, uone mkuu wa Bwana, uone baraka za Bwana. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya somo ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya mafunzo ya leo. Mungu wetu, tunaomba wakati ya kiyama tukubalike, maana matendo mema. Roho Mtakatifu wa Bwana, ongoza hatua zetu.
Tuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kukupendeza, maisha ambayo inakupa utukufu, mfalme wa ajabu. Hakuna Mungu kama wewe, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Natumai umejifunza, natumai safari yako utaandaa safari yako, maana hakuna mtu anaenda safari bila kujiandaa. Na hii safari wacha ikuwe na kikomo nzuri, tukuwe na happy ending. Usiishi maisha kama tajiri huku na mbinguni ukuwe na majuto, mateso na uchungu. Hakuna haja ukuwe na jina, hakuna haja uchafue meza kwa hizi mabaa, alafu we mwenyewe unapoteza nafasi yako mbinguni. Afadhali hapo ukuwe kama Lazaro, unaishi maisha maskini uhai, lakini mbinguni uko na utajiri. Inawezekana ukifanya uamuzi siku ya leo kumfuata Kristo ili akuongoze, maana yeye ndiye anajua jinsi ya kuishi maisha ya utakatifu. Yeye ndiye anajua kinachohitajika uende mbinguni. Tembea na Yesu uone tofauti. Kuona video hivi na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja, anwani ikiwa Erick Sublime, Erick ya ERICK SUBLIME. Ningependa kama kuna kitu ambacho ungependa ufafanuzi, nenda pale katika comment section, niambie tu chochote kile ambacho ungependa kufafanuliwa.